Baba yetu Mungu mtakatifu, hakuna awezaye kufasiri maandiko yako usipomjalia. Elimu ya dunia, ufasaha wa maneno, ujuzi wa lugha, bila Roho wako hakuna atakayeguswa. Hivyo basi ninakusihi kwa dakika hizi ukaseme na kila aliyeko hapa, ili kila atakayesikia neno la hekima la kujenga atambue limetoka kwako. Sisi ni vyombo tu katika mikono yako. Ukituacha hata kwa sekunde moja, hakuna awezaye kufanya kitu hapa. Pokea sifa na shukrani, ni haki yako. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Uwe hodari ndicho kitu ambacho mmekifanya kuwa kauli mbiu. Kule Tabora wana ya kwao usilegee, alafu wameongeza ka sentensi kengine fulani hivi, lakini kameanza na usilegee, alafu ndo wanaongeza kingine hapo mbele hapo. Sasa tutasubiria nako tuone kanaendaje. Lakini uwe hodari mmeitoa kwenye kitabu muhimu sana cha Kumbukumbu la Torati sura ya 31 fungu la 6. Sasa inategemea tafsiri ulionayo, lakini nitaangalia tafsiri kadhaa ndipo takuja kuangalia hili neno kwa kina. Uwe hodari, uwe hodari. Kwenye tafsiri nilionayo mimi nasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye aendaye pamoja nanyi, hata kupungukia wala hata kuacha. Unapoangalia tafsiri nyingine, nadhani ambayo ndio hilo tumeizoea sana, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja na. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa hapa? Hakuna Kiswahili cha kisasa. Kristo wa neema yote. Hakuna hata mtu mmoja anayo. Kipo? Haya, ngoja nikusomee hapa haraka haraka, maana mimi nimebahatika kuwa nacho. Ni vizuri uwe na tafsiri nyingi nyingi. Msomaji mzuri wa Biblia hawezi kutembea na tafsiri moja tu. Lazima uwe nazo nyingi nyingi ili uweze kuona kile ambacho maandiko yanasema. Haya, Kumbukumbu la Sheria ndivyo tunavyoliita, sura 31 fungu lile la 6 anasema, muwe imara na hodari. Haleluya. Muwe imara na hodari. Nadhani huenda kuanzia kesho asubuhi kwa neema ya Mungu nitakuwa ninaelezea kuwa imara na hodari, vitu viwili kwa nini vimeunganishwa pamoja. Nadhani itakuwa ni kuanzia kesho tutagusa hiyo mada vizuri. Alafu anasema msiwaogope au kutishwa nao, maana Mwenyezi Mungu wenu ndiye anayekwenda pamoja nanyi, yeye hataacha kuwasaidia, hata watupa. Nimeipenda kuliko hiki kingine hiki. Kwa hiyo uhodari ambao tunatajwa nao tutauangalia baadaye. Tuanze kidogo kuangalia hili fungu. Muwe imara na hodari, wala msiwaogope. Anasema wala msitishwe nao. Kuna vitu kadhaa viko hapo. Kwa hiyo kuna uhodari, lakini pia kuna kuwa imara, alafu kuna kutokuwa na woga, lakini usitishwe nao. Si kwa sababu ya nguvu zako, si kwa sababu ya elimu yako, si kwa sababu ya pesa zako kwenye account, ila ni kwa sababu Bwana Mungu wako yuko pamoja nao. Ukijua kwamba ni Mungu yuko pamoja nawe, kiburi kinashuka, maana anayekupigania ni Mungu. Ukijua ni Mungu yuko pamoja na wewe ndiye amekuwezesha, huwezi kujiona, maana unajua hata taaluma yako ni Mungu ndiye ambaye anakuwezesha. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu mmoja ambaye namheshimu sana katika taaluma ya saikolojia na ushauri nasaha kule Nairobi. Siku moja nikaenda kumtembelea kumsalimia. Amepoteza kumbukumbu kabisa, hajui kinachoendelea duniani. Kansela mkubwa wa kuheshimiwa. Hana kumbukumbu ya chochote, vimefutika vyote. Na injinia hapa alikuwa anaeleza pamoja na mama kwamba umri huu unapofika wanakuwa makini zaidi, ila mimi nasema huna haja ya kusubiri mpaka ufike huko ndio uwe makini zaidi. Anza kuwa makini sasa. Haleluya. Katika ubongo kuna kitu tunakiita hippocampus.
Hippocampus inafanana kama wale wanyama tunaita seahorse, ana umbo kama farasi mdogo hivi. Hippocampus ipo katikati hapo. Zamani katika research za kale kuhusu ubongo wa mwanadamu, wana biolojia na madaktari walifundishwa darasani ya kwamba hippocampus inahusika na utunzaji wa memory, lakini research za hivi karibuni miaka 2000 kusonga mbele wamesema sio hivyo, hiyo ni theory ya kale. Wanasema kitu kipi ambacho wamekigundua ni kwamba hippocampus ina act kama aerial hizi za simu za radio ku access memory. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Amekuambiaje? Ameelewa, amechanganyikiwa. Haya, memory kumbukumbu ina exist. Yani ina exist hewani, iko kwenye cloud. Hiki mnachokiona naita iCloud, sijui nini, wamekopi na kupesti kwa Mungu. Sayansi haijawahi kuwa kamili, kila siku inagundua kitu kipya. Kila siku wanagundua kitu kipya. Memory ina exist kwenye cloud, ina exist kwenye hewa, ipo tu. Ila hivi tulivyokuwa tunavita kwamba kwenye ubongo wetu ni sehemu ya kukusanya memory, ni sehemu ya kuaccess memory. Tuko sawa sawa? Narudi tena. Memory iko humu. Lakini ili niweze kuipata memory lazima niwe na kitu niingize mkono, niingize huko ndani, niitoe memory. Tuko sawa sawa? Moja hapo ni hippocampus. Ipo kwenye ubongo wetu. Unapotembea kama mzee alivyokuwa anasema, unapoendelea kutembea, unatembea, unatembea, hippocampus unaifanya kuwa kubwa. The bigger the hippocampus, the more memory you access. Kwa inavyoendelea kuwa kubwa hippocampus, unaendelea kuaccess memory zaidi. Ukitaka kujua kama memory ina exist, kuna saa kitu kinakuja alafu kinapotea. Hata unasema, nataka nikwambie kitu, ila kinakuja kinapotea. Narudi kwa engineer na mama yangu pale. Kwa hiyo kutembea, kati ya mazoezi mazuri ni kutembea ili uweze kuifanya hippocampus iwe kubwa zaidi. Hakuna option, lazima ule supplement. Na usisubiri umri. Huna access ya supplement zinazotosha zinazotakiwa kwenye mwili wako. Huna. Tukianza kupima hapa mtu mmoja mmoja madini, vitamini, unakuta kuna moja ratio haikijakaa sawa sawa. Kwa hiyo hauna option ya kusema mimi sitakula. Kula. Sijamfikia mzee Rupili hata robo umri wangu, lakini begi langu lina supplements. Lazima nijue nakula nini na hiki naendaje. Lazima ujue. Haleluya. Usisubirie mpaka mambo yawe tofauti. Na siku zote naongea na watu. Ikishakuja kwenye hoja ninaona watu, mimi nikiwatazama hivi, nina wivu na ubongo wako. Natamani ubongo wako uwe smart kuliko chochote. Maana huo ubongo ndio ambao umetuendesha na ile meli tumetoka nayo. Ni ubongo ule. Ukivurugika, jamaa kanyage mafuta sehemu ya kupunguza. Ndio utaelewa umuhimu wa ubongo. Utaelewa. Sasa ukitaka ujifanyie assessment mwenyewe kwamba sasa hivi nahitajiwa kuchukua tahadhari mapema, usisubirie mambo ya kusema si umri gani, anza mapema. Mapema kabisa. Moja ya assessment simple, huna haja ya kwenda kwa counselor, psychologist, psychiatrist, huna haja ya kwenda huko. Wewe mwenyewe jifanyie assessment. Kama inafikia hatua unaingia chumbani alafu unasahau ulienda kuchukua nini. Wakati akina Dr. Joseph McCullough na Mark Hyman, akina Daniel Amen walipoibua tafiti mpya kusema kwamba Alzheimer na dementia ni type 3 diabetes, dunia ya kidaktari iliwacheka. Wakamwambia hicho kitu hakiwezekani. Akakazana Dr. Daniel Amen anasema mimi siongei barabarani, nimechukua ubongo wa mtu ambaye alikuwa na Alzheimer, mtu ambaye alikuwa na dementia, nikaingiza maabara, kiwango cha sukari kilikuwa kiko juu, tukicontrol sukari tuta eliminate dementia. Mama amesema hapa. Akasema haiwezekani uko umri kama bado unapiga sukari. Kuna saa unaona vitu, yani mimi kuna vitu naviona huko kwenye safari mpaka nasisimkwa kwenye meli kule, kwenye train, mtu anaagiza chai, unaona anavyomimina ile sukari, mimi ndio nasisimkwa na mwili, na unamuuliza unajua unajiua mwenyewe, anasema kwani kuna shida gani? Na sukari ni addictive sawa na cocaine na heroin. The same. Habari ya kwako. Sasa we pastor unamaanisha nini? Huwezi kuwa hodari na moyo wa ushujaa kama huna ubongo smart.
Huwezi kuwa mwekezaji mwenye nguvu kama huna ubongo smart. Watu wa Harvard walichukua panya wawili wanaofanya research kuhusu chakula na afya ya akili. Wakachukua panya wawili. Panya wa kwanza wakamlisha wanakita American diet. Chips hizo ambazo mama yetu amesema pale, visoda, sijui na nini, hizo juice za viwandani akapewa. Panya wa pili wakampa chakula ambacho ni cha kawaida, huenda tungesema cha Kiafrika kama tulivyozoea. Moja ya chakula ambacho alikuwa anampa ni mbegu za maboga, akawa anapewa maboga hizo vya vyakula, tusema vyakula vizima. Nikisema vizima si tunaelewana jamani, eh? Sio ya viwandani. Akapewa hivyo, akala, wakawa monitor kila wakati maisha yao jinsi walivyo na movement zao zikawa sawa. Movement zilikuwa ziko sawa. Wakachukua kama beseni kubwa, alafu katikati ya beseni pale wakaweka kama mti mrefu namna hii. Wakamchukua panya wa kwanza wakamdumbukiza pale chini. Waliomweka pale wakamwacha anahangaika kwenye yale maji. Wanaangalia anatumia muda gani hadi kugundua kwamba kuna mti pale wa kujiokolea maisha yake. Wakazihesabu sekunde. Wakamchukua panya aliyekuwa anakula vizuri wakamdumbukiza kwenye maji yale yale, wakahesabu zile sekunde. Panya ambaye alikuwa anakula vizuri aligundua haraka kuna mti kwa sekunde chache kuliko panya ambaye alikuwa anakula ovyo. Alikaribia kufa, ikabidi wamuokoe. Msishangae Engineer Lupili sasa hivi engineering mlioisoma nyie wakati wenu sio ya vijana wa sasa. Sasa hivi wanatumia calculator zaidi kuliko wakati wenu. Ukimpa mchoro hapo aanze kuchora vizuri, engineer mzima kabisa anaingia kwenye kompyuta, hawezi kutumia penseli tena, maana artificial intelligence inampa kila kitu. Na sasa hivi wameunda nyingine ambayo unafika hapo unabonyeza, inakuhubiri, ukimaliza inakuombea, unaondoka. AI. Mimi sio nabii wala mwana wa nabii, lakini kama kuna kitu hatari huko mbele ambacho kinakwenda kuvamia dunia kwa hatari ni AI. Tutaona kwa macho yetu hivi kabisa. Kwisha kabisa. Vile vichwa ambavyo vilikuwa vinaweza kuingia library vikafanya research, haviwezi tena kufanya research. Kila kitu kipo, unaingia tu, vinaingia tu. Ili uweze kuwa hodari na moyo wa ushujaa lazima ujiandae. Kwa nini? Anasema huko mnakoenda mnaenda kupambana na watu, mnaenda kupambana na magiant. Kitabu hiki kinaandikwa wakati ambapo Musa anaondoka na Yoshua anakaribishwa, lakini hiyo hotuba inatolewa kwa watoto ambao walizaliwa hapo katikati, wazazi wao walishakufa kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mnakumbuka hiyo story vizuri, eh? Akasema watakaoingia katika nchi ya Kanaani ni watu wangapi jamani? Yoshua na japo kuna watatu ambaye hatajwi sana naye aliingia pia, tutamuona siku nyingine Mungu akitujalia. Lakini wote hawa watoto waliozaliwa hapo katikati ndio ambao anaongea nao. Kwa nini anawaambia hawa watoto hawajaona matendo makuu ya Mungu kama wazazi wao? Kwa hiyo Musa anawaandaa kisaikolojia, anawaambia sharti ni moja tu, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope. Kwa lugha nyingine, katika kupambana vita yoyote, kuna saa utaona kama vile Mungu amekuacha. Kuna saa utaona adui yako ni mkubwa kuliko wewe. Kuna saa utaona ushindani ni mkubwa. Kuna saa mtaingia kwenye masoko ya kibiashara, wenzako wana connection kuliko wewe, wana mitaji kuliko wewe. Anakuambia usiangalie mitaji yao, angalia Mungu uliye naye. Hiyo ndio sharti tu. Ukishamuona Mungu uliye naye, anza kuvaa ujasiri. Sikiliza, ujasiri unavaliwa, hauji kwa muujiza, lazima udhamirie. Mungu atusaidie sana. Musa amefika miaka 120. CV yake inatosha kuwa lecture hawa vijana. CV inatosha. Injinia Lupili akisema hapa ametembea kilomita, anatembea kilomita ngapi ulisema? Kawaida 6 mpaka 9. Mama yangu pale mpaka pale alipo sasa hivi anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Hawa wana CV ya kuwa lecture nyie kabisa. Kuna kijana hapa hata kutembea kilomita 2. Kilomita 2. Mtu una hema. Tuendelee tu, tuseme tusaidiane mbele ya safari. Hapa mama yangu hapa kuna kizazi cha wajukuu zako ambao neema ya Mungu isipowashukia Wachina wamewaletea mpaka mashine za kukanda mikate, za kupika wali, za kupika chapati. Ila kindergarten ya China wanafundisha watoto wao kupika kwa kutumia mikono. Naangalia sana watoto wa Kichina wanajenga kwa mikono yao, wanatumia matofali wanajenga, vitoto vidogo. Na hayo maisha ndiyo maisha ambayo baba zetu hawa akina Mzee Rupili na yule mama walitukuza. Tulikuwa tunapikia kwenye makopo ya Kimbo kupikilisha. Kama hujawahi kupikilisha hapa, inabidi to reverse age. Urudi ukapikilishe. Mnakumbuka ile michezo ya kujificha? Michezo ya kujificha lengo lake ni kusaidia watoto kuwa na akili ya kutafuta. Unakuwa creative. Tukatengeneza magari kwa kutumia matairi, ilikuwa ni ndala za Umoja na Bata. Leo hii watoto wetu wanapewa magari kutoka China, kila kitu kimetengenezwa, yani gari lipo, kila lina betri na kila kitu. Sisi tulikuwa tunatumia magari ambayo injini ni ya mdomo na honi ni ya mdomoni. Hivyo ndio maisha tuliyoenda hayo. Nilikuwa sijui hadi wakati nasoma masuala ya kuondoa depression naturally. Ndipo nikashangaa kwamba watafiti wanasema kitendo cha kufanya humming, humming, humming inapunguza depression na anxiety, inarudisha ubongo katika hali ya kawaida ya kufikiri kama mtoto. Kumbe zile zilikuwa zinapunguza stress za utotoni. Tunazalisha watu gani hapo baadaye? Hiyo ndio hofu yangu sasa hivi. Kwa ninyi hapo tukiwaambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, msijiangalie ninyi peke yenu, rudini mkatengeneze uhodari na ushujaa kwa watoto. Haleluya. Kakibeba maji tunasema utaniumizia mtoto. Maji. Dunia hii huko wanakwenda, unajua wanaenda kukutana na nani? Wanakwenda kukutana na kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho nyumbani wanaambiwa. Hey, Mungu atusaidie sana. Yoshua anateuliwa. Mungu anawatangazia wote kupitia Musa, iweni hodari na moyo wa ushujaa. Hii ni amri ya kuwa na ujasiri wa kiroho. Moja, ujasiri wa nini? Wa kiroho. Namba mbili, wa kimwili. Namba tatu, wa kimaadili. Kuanzia kesho nitaenda kwa kina kwa sentensi moja moja. Leo tunaongea kwa kifupi. Nadhani ni wiki kama iliyopita hivi nilikuwa na watu wa Bunju. Hii mada tumeongea vizuri sana. Ndugu zangu, watoto wa Mungu mlioko hapa, naongea kutoka moyoni mwangu. Mungu ni shahidi na malaika ni mashahidi. Kama kuna kitu kinanifurahisha, nikiona watoto wa Mungu kama nyie mnatawala uchumi. Nikiona biashara mmezishikilia. Kuna milima ya kushikilia. Mojawapo ni uchumi, mojawapo ni elimu. Haleluya. Hiyo milima lazima tuikamate. Wakitafuta wasomi wazuri wacha Mungu wamo. Wafanyabiashara wazuri wacha Mungu wamo. Ila kuna kitu lazima mkikubali hapa. Mali unayoiona chanzo chake ni rohoni. Nimesemaje? Kwa hiyo ukimwona mtu yote ana hela nyingi sana, kuna roho imemwezesha kupata hiyo hela. Kwa hiyo lazima uikague ni roho gani. Kama ni roho wa Mungu ndiye amempa hiyo, matokeo yataonekana. Kama ni roho wa shetani, matokeo yataonekana. Mchungaji, unahitaji kusema nini hapa? Namaanisha hivi, ili uweze kumiliki mali kihalali katika ulimwengu huu, lazima uwe na nguvu za kiroho. Wewe nenda ukajaribu hivyo hivyo, utaona utakavyokuloga. Unashangaa tu mambo hayaendi. Na kuloga sio lazima kuendee kwa mganga. Kuna kuloga kwa maneno. Someni Biblia yenu vizuri. Maneno tu, mtu anakuja tu na kuongelesha tu, na unayaamini yale maneno yanaingia, morali ya kazi inakuisha kabisa. Mwisho anakuambia twende kwa mganga, na atakwambia maneno na shetani ni mjanja, ameshategesha watu kabisa. Anaona umeshaanza kushuka kibiashara, mtu anakuja anakuambia, hey, unafikiri Kariakoo watu wanaiweza bure? Kuna mahali watu wanaenda na wanakujua wewe ni mcha Mungu kabisa, anaanza kusema mimi hayo mambo sitaki. Anakuambia hamna shida, wewe utabaki hapa hapa, wewe nipe jina lako tu. Kitendo cha kusema ndio, umeshampigia magoti Lucifer.
Sasa tufanyeje? Lazima elimu ya kiroho kwanza, lazima nguvu za kiroho kwanza, lazima Mungu kwanza. Mali ikiwepo bila roho wa Mungu, hiyo mali inakupeleka jehanamu. Kwa lazima uelewe vizuri hili. Na mali yoyote, anasema Mama White katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, anasema hakuna sehemu ya kati katika utoaji. Ni either utoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu au wa shetani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo shetani akipiga biashara yako, lengo sio biashara, lengo ni kile ambacho biashara yako inaweza ikafanya. Kama hujanielewa sema rudia. Urusi ikipiga madaraja ya Ukraine, shida ni madaraja? Shida ni nini? Njia. Jamaa watapitisha silaha, watakuja kunipiga hapa. Kuna saa shetani anashambulia biashara yako. Mgogoro sio wewe, mgogoro sio biashara, ila ni kile ambacho biashara inakwenda kufanya. Wewe unaiona biashara ya mtumba, yeye anaona ni kiwanda cha silaha dhidi ya utawala wa giza. Anaangalia tu anasema hapana, siwezi kuruhusu. Kasomeni kile kitabu vizuri. Anasema Ellen White, naliona kikao, wakakaa wakajadiliana, akasema hawa tuwafanye kuwa wahitaji, tupige kabisa mali zao, waishiwe kabisa. Tena target kumbe ni wachungaji, mimi nilikuwa sijui, imeandikwa pale vizuri. Anasema wafanye hawa wakishakuwa sasa wamepigwa, nyinyi mmepigwa sasa. Anasema ndipo wachungaji wao watakuwa wahitaji, na baada ya hapo tutakuwa tumewanasa. Wewe hata kama na uchungaji wako una tabu kweli pale. Mtoto wako amefukuzwa shule, anakuja mtu anamwambia, bwana mimi nakulipia ada ya mwaka mzima, ila tu kila ukiomba usiseme jina la Yesu. Usema lakini kuomba niombe, utaomba, ila jina la Yesu usitaje. Bwana pastor, siku hizi jina la Yesu afanye nini? Kumbe ana mkataba. Maana target wa waumini wamefanywa kuwa wakavu kabisa, hamna chochote kile. Muwe hodari. Haleluya. Akisema muwe hodari anamaanisha hivi, huko mnakoenda si rahisi, mtakumbana na vitisho, lakini msiangalie ukubwa wa adui yenu, angalieni Mungu aliyewapitisha katika bahari ya Shamu. Na mimi nawaambia watu wakati mwingine kwenye maombi yako unapokumbana na shida kubwa, kuna saa unaomba nguvu zinaisha. Sasa nakwambia badilisha style ya kuomba. Badala ya kuanza kuomba na kulia na kulalamika, badilisha style. Kazi yako andika mambo makuu Mungu aliyokutendea kwenye karatasi. Yaandike yote ambayo unayakumbuka. Wewe kazi yako ni kuyasoma tu. Usiombe sana, umeshaishiwa na nguvu. Shika karatasi yako, soma tu, soma pale. Mungu, kuna wakati nilikuwa na shida hii akanitendea hii. Kuna wakati nilikuwa hivi akanitendea hii. Kuna wakati taja, soma, soma, soma. Sikizeni waambieni, kila unachokitamka kama kumshukuru Mungu unamdhoofisha shetani. Tungelijua hili tungebadilisha hata namna tunavyoongea. Kila unapoongea neno lolote la kulalamika unawapatia nguvu majini. Kwa hiyo amua mwenyewe yupi unampa nguvu. Kwa taarifa yenu niwaambieni, maumivu yote mnayoyaona duniani, vilio vyote, ubakaji wa watoto, vita inayoendelea, ni kwamba nguvu za giza zinavuna chakula chao. Kwa anafurahia akiona mtoto amebakwa pale miaka 4. Tunasema imekuwaje baba mzima? Kuna pepo amemwingia ndani yake. Na akifanya vile mtoto akiumia, mtoto analia, zile nguvu za giza zinavuna energy yao. Ndio anafurahia kabisa. Na kama wote tukijua jinsi ambavyo wanavuna nguvu kutokea kwetu, tukiwanyima watadhoofika. Haleluya. Sikilizeni wanandoa, mkigombana pale ndani mnagombana kweli kweli, mmenuniana kabisa. Wao wanavuna energy, ndivyo wanavyotaka hivyo. Unawachaji, ni kurichaji nguvu yao. Kwa hiyo lazima aje akishe katika nyumba yenu amewagonganisha vichwa, mnagombana, kila mmoja ni mgogoro kwa mwenzake. Yaani baada ya kuangalia tatizo mnaanza kuangalia nani aliongeaje. Wanavuna energy. Tukijua wanavunaje energy, tukaamua kuwanyima, wanachoka, wanaishiwa. Sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya. Sasa najua unaweza kusema mchungaji, sasa tutawanyimaje energy ili wasiendelee kuvuna? Namba moja, sikilizeni niwaambieni kitu cha msingi sana. Mungu awasaidie kiweze kuingia kwenye akili yenu. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hakuwapa roho ya woga. Tuko sawa sawa? Yaani the moment umejazwa na hofu na woga, nguvu za giza unazimpower, unazipa nguvu zaidi. Lakini siku tu ukiwa jasiri, umezidrain energy. Kwa ukitaka umkondeshe shetani, vaa ujasiri.
Haleluya. Mkitaka mumkondeshe kabisa, konde ishiwe na nguvu kabisa, pendaneni. Ameleta bomu la mwaka, anakuta bado mna smile. Sasa mchungaji, unajua kuna watu wanakwaza. Hayo makwazo ni akili yako inavyotafsiri. Nisikilize vizuri. Unachokiita makwazo kiite tofauti ya maumbile. Haleluya. Hey, tumetofautiana mtazamo. Msikubali kulisha hizi nguvu zitusumbue. Msikubali kabisa. Msikubali. Msikubali kuzilisha. Kataa kabisa. Zikileta ugomvi katikati yenu, kataa ugomvi. Lakini sasa mchungaji, hasa kwenye ndoa makwazo ni mengi. Hakikisheni hamuingii kwenye kitanda bila kusuluhisha. Mmegombana, imekuwa shida kabisa. Kila mmoja amaliza kwa mwisho unasema mama fulani, hebu kaa hapa. Sikia nikwambie. Leo tumetibuana. Hicho kitanda hapo ni sanda hiyo. Yeyote aweza kuondoka. Kwa hiyo tena unambana. Wamama ndio emotional zaidi. Unaambia mama, hivi ikatokea ukakata ukiwa umelala inakuwaje? Si unaenda motoni wewe kabisa. Tuyamalize. Sasa mgogoro uko hivi. Watu wanadhani kusamehe mtu na kuyamaliza ni kushindwa kesi. No. Kusamehe ni kuthamini mahusiano kuliko tatizo. Haleluya. Yaani umepima ukasema hii bifu iendelee. Kati ya hii bifu na mahusiano kipi kikubwa sasa? To hell. Sasa kuna mmoja akaniambia, pastor, lakini sasa kukumbuka, tunaendelea kukumbuka. Ni normal kukumbuka. Hii habari ya kwamba samehe na usahau. Tuache unafiki. Nani ana huo uwezo hapa? Tuongee reality, tuache stories. Unajua kuna story na reality. Aje mtu aniambie, pastor, mimi kwa kweli nikisamehe huwa nafanya nini? Anaye mwenye uwezo wa kusamehe na kusahau ni Mungu. Ndiye anayesema kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Sasa umemsamehe mtu, ukimwona unakumbuka, ndio. Ikija ile kumbukumbu, wewe ndio kuicontrol. Unaiambia memory unakuja, simuoni katika jicho la makosa aliyonifanyia, ila naona katika shule niliyopitia. Mwisho wa kunukuu. Msimpe shetani nafasi. Haya nayowaambieni yapo kwenye Biblia. Wala msimpe shetani nafasi. Mwe hodari. Usiruhusu woga. Mchungaji, wewe unaongea tu hapo mbele hujui. Hata sasa hivi nikirudi sijui mtaji utatoka wapi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wewe umemsahau Mungu huyo ambaye siku moja jamaa yangu Petro kutoka Tarime alipodaiwa kodi, Yohana ndiye anayesema kwamba mambo yote aliyofanya Yesu kama yangeliandikwa kitabu kisingefanya nini? Kisinge. Lakini nawaza tu, ni mawazo yangu, namuona Kefa akimbana Yesu kwamba sasa tupige kazi zote mbili, tuhubiri Injili na kuuza samaki. Maana hali ya uchumi mzee hata unafanya nini? Unaiona. Yesu anasema hakuna mtu anayekuja kwenye hii kazi arudi, huyo hanifai. Kefa akabana. Ni kana kwamba anasema nakukubalia tu kwa sababu wewe ni mkubwa, ila kuna siku utanielewa. Kweli siku ikafika. Wakaja wanaokusanya kodi, hawamuulizi Yesu, wakamfuata Kefa. Bwana njoo, njoo. Mwalimu wenu huwa analipa kodi. Ni kana kwamba Kefa anasema nilimwambia. Sasa ngoja niende. Akaenda. Akamwambia mwalimu, wanaotoza nusu shekeli wamefika. Yesu akamtazama. Maana jamaa anaongea vile lakini akili yake iko moyo. Akamwambia nenda kavue. Ukivua atatoka mmoja, na utakapomuona yule chukua kodi ya kwako na ya kwangu. Kuna somo liko hapo huwa hatulitazama. Yule samaki hakutoa kodi ya wanafunzi 12. Alitoa ya wawili tu. Yule samaki hakutoa pesa ili Kefa akanunue na chakula, alitoa ya kodi peke yake. Hata ya nguo hakutoa. Kodi peke yake. Namba 1. Ni kana kwamba Yesu anamwambia, Nina uwezo wa kuwapiga upofu maskari wanaochukua kodi, wasiwaone wanafunzi wengine wote. Ila kwa awamu hii umeonekana wewe, nitakulipia. Cha pili, walikuuliza habari zangu, utalipa. Ila wengine wote hakuna atakayeulizwa kodi. Jambo la msingi, Mungu anatoa msaada kwa wakati. Hajaahidi ya kwamba hatutapata shida. No. Kama unaishi ulimwengu ambao hauna shida, yani kama wewe huoni shida, una ugonjwa wa akili. Ni sawa na mtu ambaye hapati msongo. Yani kama hupati msongo kabisa, tukupe dawa. Ukiona mtu ambaye halii kabisa, yani halii hata kidogo, hapa kuna tabu. Ukiona mtu ambaye hacheki kabisa, hapa kuna shida. Ukiona mtu unamkosea kabisa na hakasiriki, mirembe, muahisheni haraka sana. Lazima ukubali kwamba kuna vitu lazima vitokee kwenye maisha, ni kawaida. Yaani hivi, ni kawaida kukasirika, ni kawaida, ila jua lisichwe na hasira kifuani. Kwa hiyo usije ukasema nimekasirika leo, nimetenda dhambi. Hujatenda dhambi bado. Wala usije ukakimbilia kutubu vitu ambavyo havipo. Dhambi yako itakaa kama hasira imekaa mpaka jua limezama. Hapo sawa. Lakini kuwa na hasira ni kawaida. Hasira ni mhemko tuliopewa kutokana na shida ukiona yoyote. Hasira inakusaidia kujilinda. Mungu atusaidie. Uwe hodari, usiogope. Anasema vitisho vitakuja, lakini uwe hodari. Anasema ili uweze kuingia katika mchakato wa sasa wa kibiashara, lazima uvae ujasiri. Huko nje kuna watu wako huko, kuna majiant yako huko yako. Ukiangalia story hii utaiona kwa kina baadaye. Kuna mfalme alitajwa anaitwa Ogu wa Bashan. Likuwa bonge la baba, ilikuwa tishio. Kuna kina Sihon, tishio. Mmoja wao kati ya hawa Israeli wakati anakuja akamuomba, akamwambia mimi napita naenda zangu Kanaani. Katika listi ya watu ambao wanatakiwa kupambana nao haumo. Naomba jambo moja tu, niruhusu nipite. Yule jamaa akamwambia kwangu hupiti na nitakutandika. Na wakapigana. Biblia inasema Israeli akamshinda na akachukua ardhi yake kama nyongeza. Ngoja ngoja nifunge hii maana sitaki kuendelea zaidi ya hapa. Usimshambulie mtu ambaye hajakushambulia. Tunaelewana? Kumbuka hapa naongea mambo ya kiroho. Mna mafungu ya kutosha, mtaniambia Biblia inasema akupigae shavu hili mgeuzie na ile. Ilikuwa sio kiroho, ilikuwa ni physical. Ile nakwambia kabisa mtu akikupiga ngumi hii usijibu. Lakini mtu akikuataki spiritually, akikutendea mambo yasiyofaa kiroho, anakuongelesha maneno magumu kukuintimidate ili uanze kuogopa, ili ukimbie pale kwenye uwekezaji. Umeweka kibanda hapo, anakuambia hapa tutaona kama utafanikiwa. Unaenda kuweka biashara, anakuambia tutaona. Hiyo ni spiritual attack. Ameingia kwenye 12 zako, fight back. Ni haki yako. Hukwenda kumshambulia, yeye amekuja kushambulia. Ni ujinga kukunja mikono namna hii na kusema haya tu Bwana atakushughulikia. Bwana atamshughulikia saa ngapi? Israeli walikuwa na Bwana lakini walifight. Sasa mchungaji, nimpige mangumi? Sijakwambia ukapige mangumi. Nenda kwenye magoti. Bwana, utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami, ushike ngao na kigao uwapige, njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Acha kulalamika, jibu kwa maneno ya rohoni. Mtoto wa Mungu ametulia tu hivi, unawekewa hapo vitu hapo kwenye sehemu yako ya ofisi, wamekuja wameandika andika madudu yao, wameweka hapo. Kuna mmoja akaniambia nimekuta hapa kuku amekufa na amefunga hirizi. Nikamwambia kwa umefanyaje? Niko hapa naimba nyimbo za Kristo. Nikamwambia nyimbo za Kristo? Nyimbo za Kristo, naimba nyimbo za Kristo. Pambana. Hasa mtumishi wa Mungu na niimbe tu Bwana aingilie kati. Nikamwambia acheni huo ujinga, lazima upambane. Sasa napambanaje? Nikamwambia namba 1, shika Biblia yako hapo hapo ulipo. Biblia inasema hivi, watashika vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Dai ya Mungu ya ulinzi kwamba ninashika pata. Na wewe uache woga.
Sio ukishika kampuni na ndo na paralyze. Vingine ni psychological tu. Wala hakuna kinachoendelea. Nikamwambia chukua, nenda kachome moto. Baada ya kuchoma moto, njoo usome andiko. Na andiko liko wazi kabisa. Sehemu mtakayo ikanyaga hiyo itakuwa yenu. Mwambie Bwana, hili eneo ni langu, sio la mashetani. Na kama ni langu ni lako. Kuna uwepo wa malaika wa Mungu wako hapa. Haleluya. Muendelee kuniombea, namalizia kitabu kimoja kinaitwa Malaika na Kazi Zao. Kuna watu mpaka unaingia kaburini, malaika uliyemtumia ni wa kukulinda dhidi ya bodaboda na kuzuia usiku usije ukapaliwa na mate. Bas ndio kazi. Yaani huyo akipeleka taarifa yake akasema, baba kwa kweli nililinda. Koo lake nililitazama. Hakuwahi kuchanganya mate hata siku moja. Na kama ilitokea nilikazana akakohoa hadi akatoka. Anaulizwa malaika wa kulinda mali. Wewe mali zake mbona tulikuwa tunaona kama zinashambuliwa? Sasa sema kwa kweli mimi nililinda zile muhimu, ila hizi zingine hakuwahi hata siku moja kuhitaji ulinzi. Pastor, kwani kuna malaika wa kulinda mali? Nenda kamuulize shetani, atakwambia vizuri. Alipokuja kwa Ayubu anasema, anamwambia Mungu, nimeenda kwenye mali zake, nimekutana na moto. Ondoa, nimshughulikie. Haleluya. Kanuni, nguvu za kimungu zifanye kazi katika maisha yako, katika biashara yako. Zipo kanuni za kuzingatia. Ukitaka Mungu akusemeshe, akupe maelekezo, kuna kanuni za kuzingatia. Sio kwamba inatokea tu automatic Mungu anakuelekeza tu. Hakuna. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa kitu gani? Sio kwamba sio watu wake kwake, ila tu maarifa ndio hawana. Nenda naamka, nenda kwa mzee, sema Mungu husema mara moja, mara ya pili naam, mara ya tatu. Sasa kwa kuwa mtumishi wako anasikia, kila kitu cha kiroho kina gia ya kuengage ili kitendeke. Haleluya. Mungu hana shida kabisa. Na wala usije ukasema hii ni kwa ajili ya kuwapa wachungaji mishahara. Ni uongo mkubwa. Mungu huyo ni chane tu amepitishia. Huyu Mungu alimlisha Eliya kwa mkate na nyama. Mungu ana uwezo wa kuwaletea wachungaji pesa kwa njia yoyote. Ila Mungu anakufundisha matoleo, kuna gia unatakiwa uengage. Gari umepewa mafuta yako hapo, lakini wewe unatembelea gia namba 1 muda wote. Mungu anakuchangamsha, anasema weka namba 2 iende faster. Sasa Mungu namba 2 kwa wapi? Mimi nimesha saidia maskini. Changamka. Haleluya. Na hata hayo matoleo, kuna matoleo ambayo ukitoa una maintain status yako ya mali ulionayo. Kuna matoleo ukitoa unaongeza. Ni matoleo mawili tofauti na yako kwenye Biblia yote. Mpaka Yesu akatazama anasema, wana wa giza katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru. Wa nuru huku tukija kwenye matoleo, uzuri naongea hili somo leo, hakuna mambo ya kutoa sadaka. Msije ukasema pastor anasema kwa sababu kuna mchango. Hakuna mchango leo. Hii naongea tu ili uongezewe akili yako. Huku kwetu ukija mpaka watu watoe, mpaka wasomee vitisho. Mali zenu zitaliwa na nondo. Hapana, hapana, hapana. Ndugu yangu Onesmo, juzi nimeguswa na mtu mmoja hapo Bunju, Mluteri, ambaye wakati wanahangaika kununua kaeneo pale wanaongeza, Mluteri akaenda akakopa benki kwa niaba yetu. Aliposikia wanahangaika sema, jamani msikose ile eneo, nitaenda kukopa. Akakopa. Riba asema nitalipa mimi. Njoo huku kwetu. Yaani mpaka wabane wasomee mashauri juu ya uwakili. Mama White anasema ukiona haelewi inabidi ufungue tena. Tafute kule kwenye Malaki kule. Na niibia. Asema Bwana. Ukiona haelewi unasema hapa Mungu anaongelea majambazi, wanyang'anyi. Mpaka maneno ya vitisho. Ngoja, ngoja niwaambie ndugu zangu. Siku macho yenu yakifunguliwa mkaelewa mambo ya rohoni. Yule mtu unayemuona pale mtaani kwenu, yule mtu unayemuona pale Dodoma, pale Dar es Salaam akiwa hana nguo, sio kama Mungu ameshindwa kumpa nguo.
Yule mtu ambaye mnasikia anakuja kanisani pale, mtoto wa fulani kafukuzwa ada, amekuja pale analia, analia, analia. Sio kwamba Mungu ameshindwa kumsaidia. Kama alipitishwa kwenye macho yako, Mungu anahitaji akubariki, ila anatafuta sababu. Kama hujanielewa sema mchungaji hapo sijakuelewa. Umenielewa? Sababu. Namalizia kusema hivi. Samsoni akashuka Timna. Akaona msichana huko, akasema nitamuoa. Akaambia wazazi wake, mkanichumbie huyo. Akamwambia, hujaona katika mabinti wa Israeli? Akasema kwa kweli huyo ndiye amenipendeza. Mwandishi angepunguza ukali wa maneno akayaacha vile vile kama yalivyo. Anasema wazazi wake hawakujua ya kwamba jambo lile latoka kwa Bwana. Bwana, wewe si ndio kwenye Torati umesema msioane na wa mataifa? Anasema mimi ndio nimesema, alafu mimi huyo huyo ndio nimemtia Samsoni roho ya kumpenda mwanamke kule. Sasa Mungu unapingana, anasema nahitaji kuwachapa Wafilisti, ila mimi ni mwenye haki. Sababu sijapata. Natafuta sababu. Na nikiipata nitawachapa. Sasa wamekukosea nini ewe Mungu? Sasa hawa wamesumbua watoto wangu wa Israeli, wamewachukulia mali zao, na watoto wangu nao wamechukuliwa mali zao kwa sababu ya uzembe wao na makosa yao. Sheria ya asili inawajibu, lazima nao mali ichukuliwe. Ila naumia nikiona katika umaskini, natamani kupiga Mfilisti. Sheria tena inaniambia unawapigaje wakati watoto wako ndio waliovunja sheria? Unanielewa hiyo kitu inavyokwenda eh? Nikienda huku niwachape, naambiwa wewe Mungu ni mwenye haki. Utapigaje wakati wako unafanya hivi? Nikienda kwa kwangu nao wana haki ya kupigwa. Mwisho nimekaa katikati nasema hapana, wa kwangu nitawatetea, ila mimi ni mwenye haki. Samsoni kaoe kule, kachumbie. Jamaa kaenda kuchumbia, akapata msichana, wakalipa na mahari. Aliporudi kwao akasahau mke, akasahau mchumba, siku zikaenda, harudi tena kule. Siku tu amekaa akawaza, nina mchumba, ngoja niende. Huyo jamaa kufika, baba mkwe anamuuliza, bwana imekuwaje? Sema nimekuja kumuona mke wangu. Sasa mimi nilijua umemchukia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni aibu binti yangu kukaa hapa, nikamuozesha yule besti yako. Yaani Samsoni alikuwa na besti Mfilisti. Sikia maneno ya Samsoni, anasema awamu hii. Hiyo sentence ni muhimu sana. Awamu hii. Ina maana naye kuna saa alikuwa anataka kuwa ila anasema awamu hii sina cha kunizuia. Hawa jamaa lazima nilipize kisasi. Jifunze kuengage gia za kiroho. Hata ujio wako hapa ni gia ya kiroho. Kuna kitu Mungu anahitaji ukipate. Haleluya. Jisemeshe maneno mazuri ya baraka. Acha kujilaani. Kama ukimlaani mtu inakuwa sembuse ukijilaani wewe mwenyewe. Bwana, habari za siku? Ah, nzuri. Mnaendelea giza? Jishikizeni tu, endelee kujishikiza. Si umesema wenyewe. Wakati injinia anasoma hapa story ya Luka ya yale mafungu 10 ya fedha, ukiendelea kusoma ile story ya mafungu 10, kuna bwana mmoja yule ambaye alipewa fungu moja. Hii ni story tofauti na talanta, msije mkaichanganya. Hii ni tofauti kabisa. Yule aliyepewa moja, bosi alimwambia ninakuhukumu sawasawa na maneno yako. Hivyo ulivyosema ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Bwana, mnaendeleaje na kazi hapa? Ah, tunajivuta. Sawa. Jivuteni. Tajivuta hivyo hivyo. Biashara haiendi, haiendi kwa sababu duka lako umeliita kibanda. Vipi sasa? Tuko kwenye kibanda chetu hapa. Malaika wanasema huyu level yake ni ya vibanda. Msije mkamvusha level. Abaki na kibanda chake. Kuna hii kanuni nyingine ambayo mnaifanya kwa makosa makubwa bila kujua. Bwana, tunaomba uchangie mchango wa makambi hapa. Ah, hali ngumu. Utahukumiwa kwa maneno. Umesema hali ni nini? Ngumu. Unadhani kwa kusema hali ngumu ndio hata kudai mchango wa makambi. Unajilaani wewe mwenyewe. Sasa pastor, tutajibuje na wakati sina hela? Ni simple namna hii. Bwana, tunahitaji hela ya makambi kiasi kadhaa. Mwambie kwanza nashukuru kabisa kwa kutambua naweza kuchangia.
Appreciate. Namba 2, kila mshiriki ni kiasi gani? Sema 100,000 moja. Ninaanza na 20,000. Wakitoka, ingia ndani chumbani, funga mlango, mwambie Bwana, wamekuja watu wako hapa, nimeanza na 20, tunamalizaje iliyosalia? Ongea na Mungu kama vile unaongea na baba yako, daddy, sio father, daddy. Kama mtoto wako anaogopa kukuambia jambo, shida sio mtoto wako, shida ni wewe. Ukaenda vizuri, mwambie Mungu, wameshakuja hapo, wameondoka, ila nimeona tumalize mimi na wewe. 20 imeshaenda, 80 tunaimalizaje? Sasa pastor, mimi nitamsikiaje Mungu akiongea? Usihangaike kusubiria majibu, wewe mpe hayo maswali, baada ya hapo ondoka. Yeye mwenyewe anajua atakachokifanya. Haleluya. Nataka tukitoka hapa tunaingia huko na ujasiri na uhodari mwingi. Tukiondoka hapa tubadilishe maneno tunayojitamkia. Nilikuwa naangalia video clip moja ya Wayahudi wanachangia charity. Huenda wengine wameshaiona na huenda nitaiposti pia siku fulani kwenye page yangu. Walikuwa wanachangia pesa kwa ajili ya mashirika ya charity haya. Wale jamaa, hata kama mjidai kiasi gani, hamuwezi kuwazidi katika ujuzi wa Biblia. Hata kama hawamjui Yesu. Paulo anasema kwenye Warumi 10, anasema agano ni la kwao. Nyie mlichomekewa tu, mzabibu mwitu. Wale jamaa wameshika dola. Chombo kimewekwa hapo. Ameshika dola, yule bwana anaisemesha pesa. Kwetu ukimwona mtu anafanya hivyo utamuita nani? Chao. Ameshika kabisa. Hiyo video clip inasema ameshika ile akaanza kuizungusha kichwani namna hii. Alafu anasema hii pesa iende kusaidia yatima, iende kusaidia wajane, iende kusaidia maskini. Na hii ambayo itakwenda kusaidia kwa nguvu ya hii pesa nikabarikiwe ili nikawasaidie na wengine tena. Sisi tunaenda kibububu tu pale wewe. Kwanza unaenda kutoa zaka huku umenuna. Mungu akufungulia macho ukaelewa kwamba katika matoleo ndiyo sehemu ya kukutania na ulimwengu usioonekana. Ndipo utaelewa kwa nini waganga wa kienyeji wanataka matoleo. Ndipo utaelewa kwa nini Yesu alipoketi siku ile wanatoa, yeye akaangalia mpaka mjane aliyetoa senti. Ile saa wakati wanatoa watu wote, Yesu amekaa kwenye pozi moja hivi anaona kabisa kila kitu, kila kitu. Mwisho akagundua kuna mmoja tu ndiye ambaye amemgusa, akasema huyu hapa. Siku ukielewa hili, hutaenda kwenye kile chombo cha sadaka kibubububu. Kama unatumia akaunti, unatuma sijui kwenye akaunti ya kanisa. Unapobonyeza ule muamala wako, unaweka zile kodi namba zako. Yaani password inapoingia tu hivi ili ubonyeze send, hutabonyeza kienyeji. Ukielewa hii nguvu ya kiroho iliyoko, utaenda pale kwenye M-Pesa yako, kwenye benki yako, cha. Ukishafika pale kwenye kubonyeza muamala uende. Kabla hujabonyeza utasema ninakuabudu Mungu, ninakutolea katika vilivyo vyako, vikawe baraka na vikarudi kwangu tena nikabarikiwe, ili nizidi kuwa baraka. Piu. Inaenda. Pesa ina nguvu, sadaka ina nguvu. Usitoe sadaka kibubu, nenda ukatoe sadaka huku ukiongea na Mungu. Ni sehemu ya kuunganika na Mungu wako. Namshukuru Mungu naongea hili leo, hakuna kutoa sadaka hapa kabisa. Uwe hodari. Haleluya. Na shetani anajua hii nguvu nayoisema, anaijua. Niwaambieni mnaniona naongea hapa, mimi haya mafunuo niliyapata muda mrefu, ila nilikuwa muoga kufundisha. Na uoga wangu ulitoka wapi? Kwa sababu kuna watu wanatumia mafundisho haya kujipatia kipato. Mwisho nikasema sasa nitasemaje? Mwisho Mungu naye akaniambia nitakulaumu kwa kukupa hii na husemi. Kawaambie watu, nitakuuliza wewe. Na hii naisema kabisa kabisa. Amkeni. Haleluya. Mnaniruhusu niseme neno moja alafu tuombe. Rafiki yangu mmoja kati ya viongozi wa serikali hii, yeye sio msabato ila ni muumini mzuri wa ibada zetu. Siku moja amenipigia sana simu. Mke wake naye akapiga sana. Nimekuja kuona baadaye kabisa. Akaniambia mpigia na ushuhuda, mpigia na ushuhuda. Akasema kuna ushuhuda gani? Nikampigia. Ile bwana kwanza akanitumia picha, gari ni written off. Nyanga nyanga kabisa. Akaniambia umeona hiyo kitu? Unaamini nimetoka? Akasema, hey, ni nini hii?
Hebu nisimulie. Anasema siku ninatoka Moshi, nadhani ni Moshi, anafika Same, alisikia kitu moyoni kinamwambia toa sadaka kwa ajili ya safari, toa sadaka kwa ajili ya safari. Sema sikuelewa maana yake nini, sadaka kwa ajili ya safari, kwani kuna shida gani? Akaamua pale pale akaingia kwenye simu yake akatuma sadaka kule alikokuwa anatuma sadaka yake. Anasema baada ya pale alivyoituma tu ile sadaka ikaenda, akafuata kinachokuambieni hapa, maombi hivi hivi, akaomba, Mungu iwe baraka, sio nani, akatamka maneno ambayo ameyatamka. Anasema baada ya pale akasikia kama sauti inamsemesha ndani, ikamwambia kwa hii umeponya uhai wako na mauti. Akachukulia tu rahisi. Ile picha nayo mpaka leo. Amefika mahali anasema amepaki gari ili achimbe dawa. Kitu ambacho kilitokea hajui, ila tu anasema nachokumbuka wakati ninataka kushuka nasikia watu wananisemesha nje, wanasema ngoja tukusukume maana umepaki vibaya. Sasa nikatazama, ndo nahitaji kushuka tu, nimepaki vibaya. Anasema wanakazania kabisa, mwisho akasema ngoja niwakubalie. Wakamsukuma akakaa vizuri. Mwisho akasema naendelea na safari. Anasema nachokumbuka nilisikia tu sauti ikinisemesha kichwani tena kwamba umeshinda, umeshinda, umeshinda. Baada ya hapo hakumbuki chochote. Anachokumbuka ni anatolewa kwenye gari mzima, ila gari written off. Nasema hivi kwa sababu baada ya hapa mtarudi makanisani kwenu. Nguvu yenu ya kiroho ipo katika makanisa yenu. Rudini pale. Hapa naongea na watu mnanitazama hivi, mmeshaandikiwa barua ya majengo kule kanisani, nataka mkajenge. Kuna mtu huko hapa una message ya mzee wa kanisa hapo tayari mshaingia. Kuna jambo. Usianze kulalamika kwamba imekuwaje amenitumia. Mungu angeweza ila maadamu imekushukia, anatafuta sababu ya kulipa kisasi kwa Wafilisti. Uwe hodari. Hodari kwenye matoleo, hodari kwenye maombi, hodari kwenye uweka yoyote, bila kukamata eneo kiroho. Kosa mzee wa kanisa, umekosa shemasi, wote wamewakosa kuja kufanya maombi pale, wote wamewakosa. Umejitahidi kuwatafuta, wote wamewakosa. Mchungaji umemkosa. Sikiliza haya. Wewe ni ukuhani wa nenda ukatamke maneno kwenye ile ardhi kwa jina la Yesu. Ukitamka itakuwa. Naomba msimame. Baba yetu, uhodari huu sio kwa sababu ya mali zetu, ukuu wetu, elimu zetu. Umesema kwa sababu sitawapungukia. Tunaomba uwepo wako uwe nasi. Ninaomba kwa ajili ya wale ambao bado hawajafika hapa, huenda wako safarini. Somo la leo pia likawaguse na wao. Ninaomba kwa ajili ya yeyote aliyekanyaga kwenye mikutano hii, asije akaondoka hapa kama alivyokuwa. Waondoke na nguvu mpya. Baba, kuna watu wamekuja hapa, kitendo cha wao kuja hapa utawapatia mawazo mapya ya kazi, miradi mipya, maono mapya. Kuna watu wamepitia changamoto ya kutatua migogoro hata hawajui wafanyeje, lakini baada ya mikutano hii utawapa hekima za Suleiman. Yeyote atakayeamini itakuwa kwake. Ninakutukuza maana wewe ni Mungu unayetupenda, unatujali. Katika maneno ambayo umetusikizisha leo, yakawe mbegu katika moyo wa kila mmoja wetu, yakaote hadi uzima milele. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.